Kwamba bunge la kaunti ya Mombasa limefungwa kwa majuma mawili baada ya wawakilishi wadi watatu kuambukizwa virusi vya corona. Kutojali kwa viongozi na wakaazi wa eneo hilo kumetajwa kama sababu kuu ya maambukizi kusambaa kwa kasi kwenye eneo hilo.
Kwa mara nyingine tena janga la COVID-19 limeonekana kusambaa katika kaunti ya Mombasa. Katika mwezi huu wa Oktoba pekee tayari maambukizi zaidi ya 700 yameripotiwa, kiwewe ambacho kwa sasa kimesababisha kimya kutanda katika bunge la kaunti ya Mombasa.
Na baadhi ya wenzetu ambao wamepatikana, na tukaona ni mzuri sana tuweze kufunga mbunge kwa muda ya wiki 2. Leo tulikuwa tumeita watu, tumeita daktari ili tuhakikisha kwamba hata wale wafanyikazi wetu wamepimwa ili tuweze tukifungua mbunge iwe tuko sasa.
Mapuuza ya viongozi na wakazi yametajwa kama chanzo cha ongezeko la maambukizi. Wawakilishi wadi watatu wamethibitishwa kuambukiza virusi hivyo na wanaendelea kupokea matibabu. Aidha, mipango ya kunyunyizia dawa katika jengo hili la bunge la kaunti ya Mombasa linaendelea. Hapo jana mwalimu mkuu wa shule ya Tononoka aliaga dunia, na isitoshe shule za upili za Tononoka na Star of the Sea zimefungwa kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya corona.
Elimu itaathirika sana kwa sababu kama watu wazima wanaweza kupatikana kwa kiasi hicho, watoto wakirudi shule huenda wakaumia zaidi, kwa sababu watoto hawatajua kupeana distance, watacheza pamoja, na kama unavyoona hata wakienda mitaani utakuta ni kama ambao watoto hawajui kama kuna gonjwa kama hii.
Taarifa zaidi zaashiria kuwa vitanda vya wagonjwa mahututi vimejaa, na sasa wauguzi katika kaunti hii wanapendekeza kubadilishwa kwa mbinu ya kukabiliana na janga hili, kwani wauguzi wawili wamepoteza maisha yao huku wengine 6 wakipokea matibabu, na wana wasiwasi kuwa huenda mambo yakaharibika zaidi iwapo mkondo huu hautakatizwa.
Hatujaweza kuwa tukifanya kazi kama kawaida kwa sababu tumekuwa on a salary parade. Na so far tukisema sasa ni kwamba tuna demand pia serikali ya Mombasa iweze kulipa mshahara wa mwezi wa Oktoba, ndio wafanyikazi wa Mombasa waweze kuwa na ile morali ya kwenda kufanya kazi.
Baadhi ya shule tayari zimefungwa. Bunge la serikali la kaunti pia limefungwa hii leo, na sasa wauguzi pia wameanza kulalamika. Lakini kwa mengi zaidi ni lalama ambazo zinaelekezwa kwa wakazi ambao wanadaiwa kuendelea kupuuza masharti ya COVID-19. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.